Kwa faida ya mtazamaji, mimi ni Don Rogers Kirochi. Today is a big day. Moses Wetangula and Farouk Kibet have been embarrassed badly in Western Kenya. Sababu inafanya niseme hivi ni kwamba kulikuwa na nominations za UDA candidate pale Malava constituency. Tunafahamu kwamba Malava constituency kiti kiliweza kubaki wazi baada ya kumpoteza mbunge Malulu Injendi, na kuna kijana ya Malulu Injendi anafahamika kama Ryan Malulu. Ryan Malulu ndiye alikuwa preferred candidate wa serikali ya Kenya Kwanza. Alikuwa anapigiwa campaign na Moses Wetangula, alikuwa anapigiwa campaign na Farouk Kibet. Nataka nikuambie kwamba Farouk Kibet na Moses Wetangula wameshinda pale sana wakicampaign, wakiambia watu wa Malava kwamba wanapochagua a UDA candidate wamchague kijana Ryan Malulu Injendi. Lakini unajua kitu kimoja ambayo tunashinda tukiambia watu hapa kwamba hii serikali ya one term imeweza kupoteza umaarufu. Watu hawapendi hii serikali. Sasa hivi tunapozungumza, jamaa anafahamika kama David Ndakwa ambaye alikuwa na kampeni kivyake pia akitafuta tiketi ya UDA ameweza kumbwaga Ryan Malulu Injendi na ameweza kumtupa nje, kumaanisha kwamba japo kwamba hiki bado ni chama cha ambacho kinaungwa mkono na serikali, lakini yule preferred candidate wa serikali watu wa Malava wameweza kumtema nje. Yule ambaye amechukua hiyo ticket anafahamika kama David Ndakwa, ndiye atashindana na mpinzani wake na ikifika, najua sasa, unajua tuambiane tu ukweli. Of course ule jamaa mwenye walikuwa wanamtaka ameshindwa, yule mwenye walikuwa hawamtaki ndiye ameshinda. Sasa yeye ndiye atapeperusha tiketi ya UDA pale Malava. So kina Wetangula na Farouk Kibet, they have got no choice. They have to go there and start campaigning for this candidate ndiye aweze kushinda. Na wakianza kumkampenia, the same fate ambayo imewapata kwa nomination itawapata kwa election ambayo itafanyika Novemba. Kwa hivyo watu wa Western Kenya, they are voting against anybody who is being supported by the government. Na tunasema asante sana watu wa Western kwa kuangaisha hao majamaa. And I can tell you, mark this one. Out of all these by elections ambazo tuko nazo hapa nchini Kenya, sio ajabu serikali ipoteze. In fact, yenye naona serikali inaweza shinda ni ile ya Baringo, kwa sababu huko ni Rift Valley, na unajua sometimes watu wanaweza amua kusema hawataki kuaibisha rais, huenda wakashinda pale, but siko sure. Gideon Moi anaweza pia shinda, na pia there are chances that the government may lose all these by-elections. Kwa hivyo hiyo ni pigo ya kwanza kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa hivi mtu ambaye anaunga Kenya Kwanza serikali, be rest assured kwamba as time goes by, as your popularity is still going down, it will go down, down, down mpaka by the time tunafika general election, serikali ya Kenya Kwanza haitakuwa na Wakenya wengi wa kuunga mkono. Leave alone inviting people to State House to give them tea, groundnuts and some samosa. That one cannot give you votes, my friend. I can tell you. Serikali ya Kenya Kwanza imefanya State House imekuwa kama joke. State House imepoteza ladha. It's no longer the State House we used to know. State House imekuwa jumba la mikutano. State House imekuwa jumba la kuhongana watu. State House imekuwa jumba la kupanga kuangamiza wengine kisiasa. Na kazi kama hiyo sio kazi ya State House. Kwa hiyo tunangoja tuone vile by elections zitafanyika mwezi wa Novemba, and I can assure you kwa serikali mambo si mazuri. You know, I'm 100% sure kwamba serikali, which is a consumer of raw intelligence by the intelligence service, they are fully aware that people of Kenya Are not with them. That is why they are using other tactics to try and lure people, but it's not working. Haifanyi kazi kabisa. Malava imekuwa ni kielelezo bora, na kwa hivyo mtazamaji, nataka nikuambie ya kwamba William Ruto na serikali yake hawa ni one term, hakuna njia ingine, because mahali walikuwa wanategemea sana ni Western, Northeastern, na pia kuna fununu zinatufikia kwamba candidate wa DCP pale Banisa Ward pale Northeastern ameitwa State House, akapewa pesa, akaambiwa ajitoe kwa kinyang'anyiro, meaning that waliogopa. Hii serikali imeona moto. Asanteni kwa kunitazama. Mimi ni Don Rogers Kirochi, mheshimiwa.